Watu wa Boji kwa kutukaribisha licha ya kuwa mna msiba hapa. Kwanza poleni, tunawapatia pole kwa hiyo msiba, na kwa sababu hiyo mimi sitataka kuwachosha na maneno. Mwenyezi Mungu huwa na sababu kwa kila jambo, kwa kila jambo analofanya Mwenyezi Mungu huwa anakuwa na sababu fulani. Pengine kupoteza kwa huyu mama leo tumempoteza, ndio inaweza kuwa sababu ya kuwaokoa mama wengi watakaokuja baadaye. Allah ndiye anajua na anaufahamu. Sisi tunawaambia familia waliompoteza huyo mama ambaye alikuwa katika hali ya kuleta maisha na kuongeza maisha duniani, akapoteza yule maisha alikuwa aongeze, na tukampoteza na yeye mwenyewe. Allah amekadiria iwe hivyo, tunawapatia pole, poleni. Mimi si ustadhi, lakini kwa vile tukienda misikiti mara nyingi huwa tunasikia mawaidha kutoka kwa mashekhe. Kati ya aya ambayo mashekhe mara nyingi wanatuonya nayo ni kwamba mwanadamu aliletwa katika dunia hii na amepewa taratibu za kufuata katika maisha yake. Matatizo mengi anayopata Allah amemkadiria ndio, lakini Mwenyezi Mungu anasema mumeyaleta kwa mikono yenu, mikono yenu ndio imewaletea majanga. Wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Yale mambo mengi ya msiba ambayo inawapata mumeyakumba mukayaja nayo na mikono yenu, na Mwenyezi Mungu bado kuna mengi mengi amewasamea akawaachia, hakuwashika nayo, lakini moja moja hatutahepa. Kwa nini nasema hivyo? Kila mtu atakufa tarehe ambayo aliandikiwa, lakini utapata moja anauawa na ndugu yake. Malaku moja amemuua, ndio tarehe imefika, ndio, lakini tunaipa sababu, tunasema kauliwa na fulani, au sio? Ama si namna hivyo? Sasa sababu ya huyu mama sisi kumpoteza licha ya kuwa imefika tarehe yake ni uongozi mbaya, uongozi ambao haujali wananchi, uongozi ambao umekataa kufikiria mambo ya wananchi, unajifikiria wao tu wenyewe. Na ni haya mambo ambayo yametuamsha sisi leo kuja kwenu. Tunataka ushirika wenu, tusaidiane, ndio kusikufe mama mwingine hapa kwa sababu ya kukosa daktari ama hospitali. Kusikufe mama mwingine hapa kwa sababu alikuwa katika hali ya uzazi akakosa kushughulikiwa kwa sababu kumekosekana daktari, kwa sababu kumekosekana dawa, kwa sababu kumekosekana hospitali. Jana tulipita Korati usiku, wakati tuliwaambia wenyeji tuwape nafasi waongee, walinikumbusha kwamba wakati wangu mimi nilipokuwa MP walinilalamikia na mambo ya hospitali, na nakumbuka Korati, nikaja nikalala karibu usiku mbili tofauti, miaka 2 mtawalia, na wakanionyesha wakati ule mimi nilikuwa MP hospitali ambayo ilijengwa kabla ya 1990s health center, na wakati ule wa vita ya 1991 1992 baina ya sisi na wale mandugu zetu wa kutoka jamii ya Somali, ndio hiyo hospitali ikachomwa wakati ule, wakati wa vita 1991 1992, mimi nilikuwa primary school. Ilipita miaka na mikaka, nikamaliza primary, nikaenda secondary, nikamaliza secondary, Nikaenda university miaka 5, nikamaliza, nikatafuta uongozi 2007 December, kwa amri ya Allah na kwa sababu nyinyi wananchi mulisema, nikachaguliwa 2008 katika msafara wangu wa kwanza. Nakumbuka nikiwa mbunge miezi 3 chini yake, msafara wangu wa kwanza ulikuwa ni Hasako. Nilikuja kwa ndege hapa ya shirika la TAS, tukija kuongea mambo ya ufadhili kwa shule hii ya Hasako. Na baada ya miezi chache, mwezi wa 6 tulipofunga bunge, nikatembea, nikaonyeshwa hilo jengo health center, nikaambiwa ndio hii ilijengwa kabla ya 1990, 1991 kwa ile mavita ya baina ya jamii ikachomwa, mpaka wa leo haujapata mtu wa kuikarabati, mfadhili awe mfadhili mwingine ama wa serikali, na viongozi wamekuja wengi na wakapita. Enzi hizo zikiongelewa, nilikuwa primary nakwambia. Wakaniambia hospitali hii daktari tusaidie. Tukang'ang'ana, na kwa sababu mahitaji yalikuwa ni mingi, wanahitaji maji, barabara wanahitaji, unashangaa uanzie wapi umalizie wapi. Barabara tukawatengezea culvert 1, 2, 3, zile laka ambazo zilikuwa zinasumbua. Tukaona tujenge na boreholes 1, 2, tukaongeza na mashule pande hii, na wao hawakuwa na shule, tukaongezea na shule pale Korati. Pale mwisho 2012 2011 tukafadhili lile hospitali ya health center, ikafanywa renovation, ikatengezwa vizuri, tukaifadhili ile hospitali tukaimaliza. Ikaingia serikali ya kaunti ya kwanza, Hussein Dado. Tulifanya na mzee huyu, mzee Ivano, mimi nilikuwa spika wake kule bunge. Licha ya kuwa alikuwa hajui Kizungu, wanaume alikuwa anawatatiza na Kiswahili kila wakati. Ilikuwa ni mpaka watu wakaanza kusema, wewe ni nominated MCA, kwa nini wewe mambo yako yote ni Hasako, Ruka, Madogo, hii ward tu, na wewe sio mbunge uliyechaguliwa? Nakumbuka mara mingi kwa ofisi yangu alikuwa anakuja vita yeye na Elkamso. Elkamso akisema anaingilia kazi yangu, hii ward sio yake, yeye ni nominated. Na yeye kila mara alikuwa anawatetea watu wake pande hii, akigombana kwamba maendeleo yaletwe. Miaka 5 mzee Imano aling'ang'ana, mabilioni ya pesa zilipita pale, anajua. Mimi na yeye tunajua, tunaziona. Hussein Dado gavana wa kwanza alikosa kuleta hospitali ya hapa karibu madaktari, alikosa kuongeza wale wa hapa Hasako na wale wa pale Ruka madaktari. Ndio unaambiwa madaktari wanakaa muda kidogo wanaondoka. Akiwa ni moja ana haja. Hapa ilikuwa ni mahali unakuja kuleta madaktari wawili wawili waingie kwa zamu. Tulipita jana usiku Korati, tulisikitishwa tukaambiwa yule mama msichana akiwa alisimama hapa akaomba muda mrefu serikali itengeze hiyo hospitali, ikatengezwa. Akaomba ya kwamba madaktari waletwe na madawa, hawakuletwa madaktari na madawa. Juzi katika hali ya kujifungua walimpeleka Saka aende akajifungue huko, alikufia kule, akarudishwa akiwa maiti, akaja akazikwa pande. Leo tunakuja kisanga kama hiyo hapa Boji, tunaambiwa anataka kujifungua, anakosa maternity ya kuweza kujifungua, ameenda kuzikwa. Miaka 5 ya kwanza Hussein Dado, wamama wetu wamekufa namna hii wengi. Akakuja Dhadho Godhana, Meja Godana, huyu ambaye saa hii anataka kudanganya jamii ya Munyoyaya ya kwamba amechukua deputy governor. Miaka 5 hospitali ya Korati, hospitali hii ya hapa, amekosa kuleta madawa na madaktari. Deputy governor kutoka jamii ya Wailwana amempiga kofi huyu wa Munyoyaya, kama hata chunga, na nilimwambia ikiwezekana hata risasi, tusikie umekufa. Kama hajawasaidia miaka hiyo yote, wanakufa wamama namna hii kwa sababu ya viongozi hawa wawili ambao wametangulia serikali, gavana ya kwanza na wa pili, mabilioni ya pesa. Mnataka bado wamama wakufe? Mnataka bado wamama wakufe? Mnataka bado mlalamike? Ndio tumekuja tulete tahadhari. Tafadhalini, aliye macho na aone. Anayejua adhabu ya kaburi nani? Maiti. Mumejua adhabu ya serikali hizi mbili ambazo zimepita kwa kupoteza kina mama kwa namna hii. Tafadhalini, Mwongozo wetu katika manifesto, nitawaambia jambo moja tu, na anajua mzee Imano ile kazi nilifanya kule bungeni. Mimi nikisema mambo nitekelezwe, inatekelezwa. Tunataka kuleta mfumo wa CDF kila ward, kila nini, ikiwemo ward hii ya Madogo tutawafadhili kwa pesa isiyopungua shilingi milioni 1 kila mwaka, 100 million. Ndio tuone kama mtakosa hospitali, ndio tuone kama mtakosa maternity, ndio tuone kama mtakosa barabara, ndio tuone kama mtakosa madaktari. Namna ya kujingatua ni namna hii. Kuna mambo ya kilimo, kuna mambo ya maji, kuna mambo ya afya. Haya mambo leo haina haja kuzingatia. Uhai ndio wa kwanza. Hii watu wanakosa namna ya kuweza wakienda hospitali waweze kutibiwa. Tafadhali watu wa hapa, na waelezeni majirani zenu kule Hasako, waelezeni majirani zenu kule Roka, waelezeni majirani zenu kule Korati. Kama wakati nilikuwa mbunge niliweza kusaidia nikainua watu jamii kwa kiwango hii. Wale ambao wanajali maslahi mmewajua, wale ambao wanajali maslahi yao peke yake, si ya wananchi, mmewaona. Miaka 10 tumepoteza, tusipoteze miaka 5 mingine. Mtupe nafasi haya mambo tukarabati, kina mama wasalimike. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kumpa fursa nimtambulishe deputy governor wangu Ali Abbas awasalimie, na kisha nimetembea pia na mama women rep Madam Keira, yeye pia dakika 1 awasalimie, kwa sababu mna msiba. Hiyo ndio manifesto yetu kwa jumla.